Yeah, this is Dizo and welcome back to Giants FX Academy YouTube channel, series za videos mbalimbali ambazo I want to explain how I took some trades. Kwa hiyo itakuwa kama banda la Forex TZ. Like let me show you. I want to explain just two trades if time will. I want to explain this trade here. Let me share with you on Giants FX Academy public group. I want to share this trade. I want to share this trade here, how I took this trade here. This is gold trade, how I took this trade. I want to show you step by step how this trade was taken. And I will show you another trade, which was this one. And all this trade, I share them on my live trading room. So, and this one, GBP USD. So I have like two trades that I'm holding on this weekend. Kwa hiyo leo na kwanza nilichukua hii trade hapa ya gold, lakini vile vile naenda kukuonyesha ni kwa jinsi gani tulichukua hii trade hapa ya GBP USD. So I'm going to explain all of them. Kwa hiyo tuanze na gold. Gold, huyo nani ambao nimemwambia mute mic na mfanye vile kwambia umute mic alafu bado unaendelea kunisumbua sumbua hapa. Tukiwa tunaanza kufanya analysis, tunaenda kwenye one month. One month tunaangalia kwa muda huu inafanya kitu gani, understand? Kwa muda huu. Sasa tukiangalia gold kwenye monthly, ukiminya chart vizuri unaona gold iko na bullish market structure, maana yake was series of highs like this, series of highs, series of low, series of high, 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 low. This is high, high, this is high, low, and this is high, high. So right now price ime break katika nini? Katika the latest what? Latest high, na ime trade above it. Kwa hiyo kama ime trade above this area, maana yake humu ndani ndo panabaki kuwa nini? Ndo panakuwa liquidity area, kiasi kwamba lazima uje utafute entry ya kutrade. Remember, I have already taught you how to find the liquidity area. Tunatumia njia mbili, you understand? Kuna njia ya sio mbili, tatu. Liquidity area tunatafuta kwa njia tatu, do you understand? Kuna njia ya shift of the market structure, break of the market structure, pamoja na nini? Pamoja na candlestick anatomy, daily and monthly candlestick anatomy. Kwa hiyo tunaona price imesha break katika hii area hapa, kiasi kwamba we need to see this price doing something called a different what? Different bullish continuation to the level of what? Of pullback. So I need this price to come back inside the liquidity area, which is continuation to the level of pullback. Because kwa sababu gani najua hii price itafanya pullback? Kwa sababu liquidity area yetu iko huku chini. Kumbuka price inapo break, unaanza kuhesabu breakout zote za upande wa kushoto mpaka ya mwisho, alafu ndo unakuja kuzingatia upande wa nini? Wa kulia. Kwa hiyo mimi nikianza kuhesabu upande wa kushoto kote, nakuja kugundua ya mwisho kabisa ilikuwa hii hapa. Kwa hiyo kumbe humu ndani ndo liquidity area, sina haja tena kuangalia upande wa kulia. Kwa hiyo nahitaji hii price ije hapa, lakini hii price haiwezi ikarudi hapa, lazima itutengenezee mfumo. Do you understand? Lazima itengeneze mfumo. Ukiangalia hii price sasa, because we need to price bought, lazima ujue jinsi price ilivyo buy. You understand? Kwa price ilienda mfumo wa high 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 low. This is high high, this is high low. So price created another high high on this point, kiasi kwamba we were needing to see this price. Our needs was to see this price to doing what? To do what? To shift on this point here. Understand? For us to sell the price, tulikuwa tunahitaji hii price break katika hii area hapa. Kwa hiyo kumbe mpaka sasa hivi tunatafuta overall direction. Tunataka tujue kwamba the direction is where. Umeona? Kwa hiyo tumetoka huko kubwa tunakuja kudeal na hiki kipande hapa. Umeona? Sasa price ilivyokuwa inatakiwa kuja kushift hapa, pia kabla haijafika hapo ilitakiwa kushift hapa, lakini haikushift kiasi kwamba ilichokifanya ni kwamba ilipofika hapa haiku close below this price na kwenda ku break ile high kule, kiasi kwamba ilitengeneza another high here. Kwa hiyo area iliyobaki ya shift ambayo itatusababisha sisi twende chini hapa, ambayo kama price itakuja hapa, ita trade below hapa, itarudi ndani, itachukua itakuja kushift hapa kabla haijarudi ili kuja kwenye monthly liquidity area. Sijui umenielewa. Kwa tunachokitaka sasa hivi tunatafuta mfumo ambao utatengenezwa wa kuja kushift kwanza hapa. Cha kwanza price itakapo shift hapa, maana ushanielewa. Kwa hiyo tumeshaelewa, tumeshajua kwamba our overall direction is selling the price. Understand? Our overall direction was selling the price to coming to shift on this point here. So we are going to daily time frame to find how should we find the liquidity area, how should we find the selling the shift here. So let us say we was On finding how the price will come to shift on this point here. So like I need to find the liquidity area on daily time frame that can give me the information of doing what, of selling the price toward the monthly liquidity area. See how it was going like this. Umeona? Kwa hiyo price ukiangalia hivi, price ilikuwa inaenda kwa mfumo wa higher high, higher low. This is higher high, this is higher low, this is higher high. Kwa hiyo lengo la hii ili i break hapa chini. Umeona? Hii price i break hapa chini, lakini price i break hapa. Umeona? Ilikuwa hii movement ilikuja ilitakiwa ije break hapa, lakini haiku break kiasi kwamba ilitengeneza liquidity area, ikaendelea kutengeneza series ya high, maana yake ikaendelea high, high low, high high, high low. Kwa hiyo hichi kitendo kilitokea tena katika nini? Katika hii area hapa. Umeona price ilifanyaje? Price imekuja ika break katika hii area. Kitendo hichi kilipelekea kutengeneza hii liquidity area. Maana yake humu ndani ndio nini? Ndio liquidity area. Kwa hiyo unaangalia last candle to be liquidated was this one. Price imekuja imedanganya kama ina sell, understand? Tumedanganya kama tuna sell, alafu tukabuy. Kwa hiyo unaona the action and reaction ya price. Kwa sababu gani haijatupa mfumo? Kuna mtu anasema mbona ikutoa mfumo sijui nini. Price imekuja in term of corrective way, you see, inakuja kama haitaki mpaka ilipofika hapo. Wale waliosoma GLT wanajua, waliosoma na mimi wanajua price imechukua entry na haijaleta mfumo wote kwenye time frame wote imeenda. Kwa hiyo sisi tulichukua hii entry katika hii area, lakini price ilipogota katika hii area hapa, nataka uone, kwa sababu mimi sikuchukua sniper, maana yake tulikwenda price ilipogota tuliacha ikaenda, umeona akifika. Umeona price ilivyofika hapa, ilivyochukua entry, mimi nikasema kwa sababu haijanipa mfumo, basi na mark kitu kinaitwa imbalance, sawa, the gap between one candlestick and another. Kwa hiyo mimi entry yangu ilikuwa katika hii area hapa, as you see nilivyomark imbalance hapa, manake hii candlestick ilivyofunga hii ikarudi ikabu price ikishachukua entry kwenye liquidity area haiachagi, yani haiachi chochote, haiachi gap, yani liquidity area yote haitokaa iache. Kwa hiyo continuation yetu inakuwa ndio hivyo hivyo, yani continuation yetu inakuwa ndio imbalance imbalance mpaka tufike, yani candle hamna, yani gap from one candle and another. Unaona hii gap price ilivyoenda, kulikuwa na gap kutoka hapa na hii candle ikarudi hapa. Kwa ukija kwenye 4 hour, ukija kwenye 4 hour you have to see, ukija kwenye 4 hour unaangalia, unakuja kugundua iliyokuwa confluenced. Umeona ikiwa confluenced ni wewe tu sasa unaweka zako tu nani, unaweka zako tu hapo hivi hivyo, unakuja kugundua price ilileta change of structure katika hiyo area kiasi kwamba ukikaa kwenye 1 hour ni shift kabisa ilitokea. Unaona price ili shift hapa, alafu ikarudi ndani ikachukua entry maeneo haya ikaondoka. Kwa hiyo sisi entry yetu ilikuwa hapo. Kwa hiyo unaona jinsi gani daily stop loss ilikuwa kubwa, ilikuwa kama ngapi? Hii ndio stop loss ya daily, ilikuwa kama point 17,000, point 1700, karibia pips 100 stop loss. Umeona? Sasa tunakuja kupunguza stop loss kwa kutumia mifumo ya lower time frame. Sasa angalia price ilikuwa inakuja lower low lower high. Yaani hauhitaji clear structure. Price inapogota kwenye liquidity area, you don't need a clear structure. Unataka tu mabadiliko ya structure yote yatakayokupa confluence ya wewe kubuy au kusell kutokana na kile ambacho ulikiona kwenye higher time frame. Unaona? Hapo ndipo watu wanapofeli, wanapopotezaga hela kwa sababu wanakuwa wanaangalia vitu vingine ambavyo havilikuwa. Ukiangalia hapo price iliporudi ilikuja ikachukua kwa hiyo let us put a candlestick here uone. Umeona, ushaona kule kwenye daily ilishagota kwenye liquidity area hapa chini. Kwa hiyo price ilibadilisha hapa, umeona ili shift hapa ikarudi ndani ikachukua entry kwenye variation B of liquidity engineering. Sasa mtu atajiuliza kwa nini haikuja kwenye liquidity engineering? Acha kukariri my brother. Hii hapa ndio ilikuwa entry mujarabu ya wanyama wakali. Umeona, this was our entry and we long this price from this point here. That was the entry. Yani hamna aliyechukua ile entry kule chini, kwa sababu nimemwona mtu mmoja Tumelo sana karibia pips 100. Umeona? So angalia sisi tumerisk pips ngapi? Angalia sisi tumerisk pips kwenye thrust au farthest point. Umeona? Kwa hiyo thrust yetu iko wapi? The first candle after the entry. Hii ambayo ilikuwa point ngapi? Point 300 375. Kwa hiyo ni pips 30, pips 37, and we are right now on profit of pips za kutosha karibia pips 800, pips 400, tuko kwenye pips 400, 499, kwa sababu ni point 4990 point ya kitu kama hicho. Kwa hiyo hapa tume minimize risk, na hii ndio ilikuwa, hii ndio ni hii hapa. Umeona? Hii hapa. Hii hapa unaona nilipochukulia hapo hapo. So, yani uweze ukaelewa. Yaani mtu hawezi kujiuliza kwa nini alichukulia hapa, kwa nini kusnipe hapa. Nimesha liquidity engineering, wale watu wangu wa live trading wanaelewa, nimewafundisha variation B of liquidity engineering, wanajua. Hello? Ah.
Ah, see. Okay, sorry. Sorry guys, mtandao ulikuwa unasumbua. Naona nimerudi. Naona nimerudi. Nilichokuwa nasema ni nini? Nilichokuwa nasema ni nini? Nilichokuwa nasema ni kwamba tulikuwa hatuwezi, ile ilikuwa ni liquidity area ya daily. Ilikuwa ni liquidity area ya daily kiasi kwamba ukiangalia daily hapa, ukiangalia kwenye daily hapa, shit. Ukiangalia kwenye daily hapa, what was the stop loss? Stop loss, unaona stop loss ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba stop loss ilikuwa inatoka hapa, pima hiyo stop loss hapo mpaka hapo chini, kutoka hapa mpaka hapa chini ni karibia sikia wa Vicentry kwenye Instagram hapa. Let me show you, let me show you. Muda unaenda lakini don't worry. Hivi nasikika vizuri? Sauti yangu inasikika, screen inaonekana, si ndio? Ngoja nikuonyeshe mtu aliyechukua entry kama hii. Unaona? Yeye huyu ana risk, huyu jamaa ni trader mzuri ila ana risk pips. Umeona yeye ya kwake hii hapa. Yeye unaona entry yake tofauti na kwangu this one. Yeye amechukua huku chini kabisa, mimi nimeichukulia hapa. Maana yake ni kwamba huyu kama angepoteza hela nyingi sana, wakati mimi bado trade yangu ilikuwa bado haijafanyaje, haijachukuliwa. Unaona trade yake. Do you see huyu Tumelo ni fundi lakini ana riskigi pips karibia 160, yani ni ana trade vizuri, lakini ndio hivyo. Naye anapiga anavyopiga, lakini trade kama tunavyo trade sisi, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo that is how it, kwa sababu ukiangalia si ya kusnipe hapa kiasi kwamba tayari tumesha confluence gani itatufanya sasa tu buy liquidity area. Umesikia? Kwa tukapata imbalance, ambayo imbalance tunatumia sasa hivi sio zile stick and another gap between this candlestick and this one, ni hapa kwenye hii candlestick ilipoishia. Kwa price ilivyokuja, sawa, price ilivyokuja ikaishia hapo hapo, unaona hapo hapo kwenye hiyo gap, umeona ikagusa yani ikahakikisha hamna gap. Unaona hapa hamna gap, hapa hivi hamna gap, umeona ndio inavyoenda hivyo. Yani price ikishachukua kitu ndio imesepa, hapo hamna gap, hapo hamna gap, yani ndio hivyo. Kwa hiyo tukachukua unit on live trading tulichukua tukasepa. Kwa hiyo ukiangalia, that is how we took this trade here. That is how we took this trade on this point here. Understand? Kwa hiyo kulikuwa na re-entry ambayo jana ndio ilitakiwa to trade this one here hapa. Hii hapa nilimark lakini nilishindwa ku trade. Nilichelewa. Kwa hiyo kwa sababu price tayari ilishachukua entry ya kubuy. Tayari price ilishachukua entry ya kubuy, ikawa inaondoka kwa mfumo wa haya haya haya, ngoja nifute. Nataka nikuonyeshe sasa kaka entry hapa. Kuna wanangu walichukua kwenye GLT live trading. Maana nilisema nilipoamka asubuhi nikamwambia leo tuna buy. Kwa nilikuwa naisubiria hapo tu buy tuondoke. Umeona? Angalia jinsi price ilivyokuwa inaenda. Price ilikuwa inaenda in terms of high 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 baada ya kuchukua entry. Sasa tumeikuta price hapa. Umeona? Tumekuta price hapa. Imeshakuja na ime break katika hii area hapa. Umesikia? Ime break katika hii area hapa. Onyo, tunatumia hizi significant breakout katika 1 hour, lakini verification ya significant breakout tunaipata kwenye 4 hour, ambayo tunakwenda kuangalia the FTAs. FTA ni nini? Ni troubles unachofanyaje, unachotaka kufanya wewe. Kwa mfano, mimi nilikuwa nataka ni trade nichukue buy, lakini nimeangalia breakout ya 1 hour ilikuwa inabidi nije nijiridhishe kuangalia hizo liquidity. Nimekuja kugundua upande huu hamna breakout yoyote, maana yake hii ndio ilikuwa my inside formation. Kwa hiyo unakuta kuna watu walikuwa wanaisubiria hapa kwenye liquidity engineer huku, umeona wanaisubiria huku chini, lakini price haiwezi kuja upande wa kulia kutoka kwenye mwisho wa kushoto ni hii hapa. Ndio maana price ilipokuja ikachukua entry hapa hapa, ikafanyaje, ikaondoka zake. Kwa hiyo hii kuirefine, ukishaangalia FTA kwenye 30 minutes kwenye 4 hour unaenda 30 minutes kuirefine. Kwa hiyo unaona sisi tulivyo refine kwenye 30 minutes tunaangalia last candle to be liquidated, understand, ambayo ilikuwa ni hii hapa. Umeona the last candle to be liquidated was this one. Kwa hiyo tulidanganya hii hapa. Kwa hiyo tulidanganya kama tuna sell alafu tukabuy. Kwa hiyo hapo ndo kulikuwa na sniper yetu. So you see how the price sniped on this point. Hii hapo ndo inaitwa last candle to be liquidated. Hiyo huwezi fundishwa popote na mtu yoyote zaidi yangu, mimi ndo naijua. Umeona price imechukua entry na imeondoka, very sniper one. Alafu stop loss yake ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ni kichele, ilikuwa ni kama point ngapi? Ilikuwa point mia kama 43. Umeona point 143 ganya kwa 100 unapata 14. Umeona kwa price imechukua entry imeondoka na tumehit TP1 kwenye hii high hapa. Tulikuwa tunataka tuje hapa, lakini tutaenda continuation mpaka utakapofika your destination. Kwa hiyo hii price entry ya kwanza ilikuwa hii entry ndio tumetuliona, nimepost post watu wame kwenye this live trading, I think kwenye live trading Live trading. This is live trading with Diesel December. Kama unataka kujoin unaweza ukajoin tu, just 100K mpaka mwezi wa sita. Kuna washikaji hapa walichukua, I think this one, huyo hapa, yep. This nigga it is. Kwa guys, hivyo ndivyo tulivyo trade gold. Kabla sijaendelea na GBP USD, tuko watu 10 tu. Nimelock hii nani, maana kuna watu wajinga wajinga wanaingia wanatupigia makelele. Mwenye swali lolote kuhusiana na hii trade ya gold ili niambie kwenye trade ya GBP US dollar. Mute mic, nyosha mkono kabla sijaendelea. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyo buy hii price huku chini tukaondoka. Hii price mtu asikudanganye mjomba. Yaani hivyo ndio price ilivyoondoka, hakuna namna yote. Kwa hiyo entry yetu kwenye ilichukuliwa kwenye variation B of liquidity engineering ambayo ndio ilikuwa ni hii hapa continuation, the first candle kwa tumeinyakua hapo. Umeona? Da, afu nani nao inaisha. Muda nao umeisha, sidhani kama nitaendelea long hapa. Tukaenda huko na stop loss yetu ilikuwa 30 pips 30. Gold ni hela, kwa hiyo kuriski pips 30 kwenye gold ni kawaida kabisa, kwa sababu ndio ilivyo, ina count. Tumalizana na gold, twende kwenye GBP USD, GBP. Umeona? Haya, hii nitaielezea hapa hapa. Umeona? Hii nitaielezea hapa kwa sababu ilikuwa ina buy. Price ilipo break katika hii area hapa. Umeona? Tunajua kabisa inatakiwa ifanye continuation to the level of pullback. Lakini hapa tulitumia concept moja inaitwa consumed liquidity area. Tulikuwa tunataka hii price kweli irudi huku kwenye liquidity engineer huku. Lakini ukiangalia huku inakuja kufuata nini? Remember price inafuata liquidity area, sio liquidity engineering. Hii liquidity area hapo unaiona tayari ilishachukuliwa. Kwa hiyo price haina haja ya kuja huku. Ikaja ikachukua hii entry, ika break, ikatengeneza liquidity area nyingine hapa. Ikaja ikachukuliwa kwa variation B hii hapa, ikachukuliwa. Kwa hiyo hii liquidity area hii ikatengeneza nyingine ambayo ikaenda ikarudi ikachukua hii hapa variation B. Kwa hiyo liquidity area ilikuwa imebaki ilikuwa ni hii hapa, ambayo ndio hii price ilivyorudi hapa, haijaja huku chini huku. Umeona? Imekuja ikaishia wapi? Hapa kwenye hii unconsumed liquidity area. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa consumed, hii ilikuwa consumed. Alafu hii nili trade live, I think hadi kila mtu anayo, hata kwenye live trading wanayo. Hii hapa ilikuwa ndio haja consumed, hii ndio ilikuwa unconsumed liquidity area. Hii hapa ilikuwa consumed, hii hapa ilikuwa consumed. Kwa price ilivyorudi ikanyakua entry hapa, ikaondoka, ikarudi hapa, ikanyakua entry hapa, ikaondoka. Kwa hiyo price hata wakati ilipokuwa inarudi huku ulikuwa inajua kabisa hakuna cha kufuata huku, liquidity area zote rudi kufuata huku. Kwa hiyo price ilirudi ikachukua hii entry hapa. Umeona hapa tulidanganya kama tuna sell tukabuy. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa entry yetu. Umeona? Hiyo ndio ilikuwa entry yetu. Kwa hiyo tukachukua hii entry hapa, tukariski pips kadhaa hapa, tukaondoka. Kwa hiyo ukija kwenye 30 minutes ambapo tulirefine, hapana, 1 hour ilikuwa ni 15 minutes. Tumerefine hii entry, unakuja kugundua kwamba ilikuwa kwenye hii hapa, invalidate, hii hapa ilikuwa ni sniper, gusa kuondoka hii hapa. Hata tukiweka hapo, umeona, na stop loss yetu ilikuwa hapa. Sasa tupime stop loss ili ujue sisi tuna trade na stop loss ngapi na wao wengine wana trade na stop loss ngapi. Unaona trade yetu ilichukuliwa tukariski pips. Umeiona? Ngoja nikuzumie babu. Na wewe una trading view kaangalie tu. Umeona pips ngapi hizo? Tumeriski pips 8.9. Angalia, this is 8 9, tumekwarua pips ngapi mpaka hapa price ilipofika hapa? Mpaka hapa ilipofika jana tumekwarua pips 86, 1 ratio 10 risk reward ratio. This is how we do. Na hivi ndivyo tunavyo trade pips 86 1 ratio tulivyo trade hii hapa, tulivyo trade GBP USD. Hiyo ndio ilivyokuwa tulivyochukua. Unaona hata mimi nimesnipe tulivyochukua GBP USD tumeenda nayo mpaka juu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na lot ya tatu hapa, nimepunguza lot mbili, ndio zile nilipata profit nilionyesha, nikapunguza lot ya mbili nikaenjoy. Kwa hiyo ya hii hapa tumeenda mpaka kule. This was the hii hapa, unaona tukala profit hapa. Angalia kwa lot ya mbili, umeona
Toka wapi? Niache kama mimi, nifanye kama mimi, sababu.
dola buku. Much kwa kujiunga na mimi leo katika hii hapa. Kama unataka ku trade live na mimi unaweza ukanitafuta kwenye WhatsApp yangu ni 0, WhatsApp yangu ni WhatsApp namba yangu ni 06 0626 48 37 98. Unaweza ukanicheki ku trade live na mimi. Thank you so much. Hicho tu ndio nilikuwa nataka ni share na nyinyi. Let us meet next time. Mtaikuta pale kwenye YouTube. Hakikisha una subscribe na share hiyo link ya YouTube ili watu wengine waweze kujifunza kupitia hizo tutorials ninazoweka hapo kwenye YouTube guys. That's all. Kama kuna mwenye swali, kuna dakika 4 unaweza kauliza nikakujibu haraka haraka.
Okay. Naleti maji. Washa ACM. Kama hakuna mwenye swali, thank you so much. Welcome live trading with Dizo Zombie. Ukiangalia this hii wiki tumepata loss ya na GBP AUD yenyewe. GBP AUD yenyewe sio kwamba imetupiga stop loss kihivyo. GBP AUD GBP AUD tuliriski pips chache sana. Hii ndio ilikuwa entry yetu. Mara kwanza tulikuwa tunataka tuisell hapa kwa ukipima stop loss ambapo kama kuna mtu aliendelea, kwa sababu mpaka mimi sasa hivi ni pips 20 na siwezi. Kwa kama ilipiga hiyo, maana yake kuna watu wamekulia katika hapo. Ukiangalia pips hapa, stop loss ilikuwa ni pips 5.4. Very amazing trade, pips 5.8. Nzuri sana. Hii ndio trade tumemaliza nayo Ijumaa. Price naiona tu kwenye mitandao ya kijamii ikipiga kelele. Trade zinaongea, skills inaongea. Hivyo number don't lie. Thank you so much. See you next time. Nimefanya hizo mwanangu na kiu kweli. Jamaa, ngoja nipige simu.